Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Petro Lembalai TV. Mbele yenu ni nutritional therapist, mtaalamu wa mambo ya lishe, na jina langu naitwa Rafikiel Samuel Mshana. Siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusu chakula bora afya njema. Maana ya chakula bora ni chakula chenye virutubisho vyote vya muhimu vinavyohitajika katika mwili, na baadhi ya virutubisho hivyo ni kama nafaka, protein, mboga za majani pamoja na matunda. Na kuna umuhimu gani kati ya chakula bora na afya njema? Lakini pia kuna umuhimu gani kati ya maana ya chakula bora ni aina ya virutubisho vyote stahiki ambavyo vinahitajika katika mwili wa binadamu. Na baadhi ya virutubisho hivyo ni protini, mboga za majani, matunda, maziwa pamoja na nafaka. Najua kuna namna ambavyo wataalamu tofauti tofauti wameongelea kuhusu virutubisho vinavyohitajika ndani ya mwili wa binadamu kumwezesha mtu kuendelea kuwa na afya njema. Lakini siku ya leo natamani tujifunze kwamba kuna umuhimu gani kati ya chakula bora na utakatifu wa mwili. Katika Biblia, katika kitabu cha kwanza cha Korinto, sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 20, anatuuliza na kutueleza kwamba je, hatujui ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na sasa nikaona katika mstari huo tukijaribu kuelezea na kuona ukaribu kati ya chakula bora na miili yetu kuwa hekalu, ni kwamba ili mwili uwe hekalu takatifu inahitaji utunzwe. Na vile vile hekalu kawaida kama hekalu ili liwe takatifu inahitaji kutunzwa. Kama vile hekalu linavyohitaji kusafishwa, kutunzwa, kuombewa, lakini pia kupewa heshima, ndivyo hivyo hata miili yetu namna inavyotakiwa kutunzwa. Miili yetu tunatakiwa tuisafishe, na ninapoongelea kusafisha mwili, siongelei tu kusafisha huku kwa kawaida kwa kuoga, lakini naongelea kusafisha mwili katika kuhuisha miili yetu ndani ya miili yetu. Na siku ya leo nilikuwa natamani kuelezea kwa kina kwamba kwa nini Biblia inaendelea kutuambia kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na kabla sijaongelea hicho kipengele, ningependa kuwakumbusha msemo ambao unafahamika sana, ya kwamba usipokula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula. Na kwa nini nimeingiza huu msemo katikati ya kuelezea kuhusu hekalu takatifu? Kwamba namna unavyoshindwa kuwa na maarifa sahihi au elimu sahihi ya namna ya kulitunza hekalu la Roho Mtakatifu ambao ni mwili wako, itakudhoofisha wewe, ambayo itakudhoofisha mwili pamoja na roho. Na basi ni maarifa gani hayo ambayo mtu anatakiwa kuwepo nayo kwa ajili ya kulitunza hekalu la Roho Mtakatifu au kwa ajili ya kuitunza miili yetu? Na moja ya namna ya kutunza hekalu la Roho Mtakatifu ambao ni miili yetu ni kula vizuri. Na hapa tukiangalia kwa undani zaidi katika kula vizuri kwamba kila mtu anakula, lakini je, vile unavyokula ni kweli kwamba Roho Mtakatifu anaweza kutukuzwa kwa namna unavyokula? Pia tujiulize, je, kwa namna unavyokunywa ni kweli kwamba Roho Mtakatifu anaweza kujitukuza au kutukuzwa kwa namna unavyokula? Mwingine anaweza akakwambia kwamba mimi hula mara 3 kwa siku, au mimi hula mara 2 kwa siku, au mimi hula hivi na hivi, lakini kwa kuangalia tu kwa undani, je, kile unachokula kinaenda kukupa afya ama kinaenda kukuletea kuwa na magonjwa au kupata shida ya miili? Na katika kulitunza hekalu la Roho Mtakatifu inabidi uzingatie na tuzingatie kila kitu ambacho tunakula ama kila kitu ambacho tunakunywa. Kama vile nilivyokwenda kuelezea mwanzoni kwamba kuna virutubisho stahiki ambavyo vinahitajika ndani ya mwili. Kwa hiyo ni muhimu katika kila chakula unachokula uweze kuzingatia portion sahihi cha kwanza, lakini pia kula vyakula vyenye virutubisho sahihi vinavyohitajika ndani ya miili yetu. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo 1:29 Mungu anasema ya kwamba tazama, nimewapa ninyi kila mche utoao mbegu juu ya ardhi, na yote amesema ndio kiwe chakula chetu. Mungu mwenyewe alijua Kwamba ndani yetu sisi tunahitaji kula vyakula ambavyo ni asili, na vyakula asili hivyo ni vile ambavyo vinatoka katika ardhi. Najua wengi wanaweza wakauliza ya kwamba vipi kuhusu nyama, nyama ni sawa, lakini napenda kuongelea moja kwa moja juu ya umuhimu wa kula katika portion ambayo ni sawa, lakini kula katika kuendelea kumtukuza Roho Mtakatifu ambaye kwaye anakaa ndani yetu kama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na katika namna sahihi ya kula, huwa napenda kuongea kila siku, nasema tunalitunza kupitia kula chakula ambacho ni bora. Lakini ya pili ni kuzingatia kuhusu mazoezi. Na wengi wetu utasema tuko bize, na kwa sababu ya mwenendo wa maisha tunaoishi sasa, wengi tunatoka ofisini na kuwepo nyumbani ama tupo nyumbani lakini hatuzingatii kuhusu mazoezi. Katika kufanya hivyo unamkosea Roho Mtakatifu, na katika kufanya hivyo pia unaudhoofisha mwili wako mwenyewe. Kuna usemi ambao umesemwa na baadhi ya watumishi wengi na wataalamu wengi wanaosema kwamba uzee ni baraka, lakini kuzeeka ni kujitakia. Na kwa nini wamesema hivyo? Kwa sababu ya namna ya tunavyoishi sasa hivi, kwamba unakuta mtu ana umri mdogo lakini tayari mwili wake unaonekana umeshazeeka, na kwamba huyo mtu basi amejitakia. Na siku ya leo ningependa kujikumbusha au tujikumbushe tena ya kwamba uzee ni baraka. Ni baraka kwa sisi wote kufikia uzee, lakini sio baraka ya sisi wote kujizeesha. Na ninaposema kujizeesha ni unaangalia mpangilio wako wote, kwa namna unavyokula, namna unavyofanya mazoezi, namna unavyopumzika, na hata namna ambavyo unaijali afya ya akili yako, lakini pia na afya ya wale wanaokuzunguka. Kwa sababu kuna mchango mkubwa sana wa afya za wale wanaokuzunguka kuathiri afya yako wewe ambaye upo, au wewe ambaye ndiye unayewatunza, au wewe unayewajali, au wewe ambaye unaishi nao katika maisha ya kila siku. Kumtukuza huyu Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu ni kujitunza. Na ninavyoongelea kujitunza, namaanisha kujitunza kupitia chakula. Jua wewe au tafuta maarifa yaliyo sahihi juu ya namna ya kujitunza wewe. Jua wewe uko na shida gani, au tafuta msaada kutokana na shida ulionayo ama kutokana na uhitaji ulionao. Kama ni mtu ambaye una uzito ulio mkubwa, fikiria na amua kuanza tena. Amua kutaka na kuanza kuchukua hatua katika vile vyote vinavyokufanya kwanza uongeze uzito, lakini pia fikiria changamoto zile zote ambazo unazipata kutokana kuwa na uzito mkubwa. Na mimi kama mshauri wa mambo ya lishe, huwaga napenda kuongea na clients wangu ama wagonjwa wanaonitafuta wakiwa katika shida hii ya uzito mkubwa. Huwa napenda kuambia kwamba jiombe kwanza samahani wewe kama wewe, cha kwanza, kwa sababu wewe ndiye sababu ya mwili wako kuwa vile ulivyo sasa hivi. Hebu jaribu kujitazama. Je, unaona uko sawa? Au je, unafurahi kuona namna ulivyo? Au je, unatamani kuwa kufikia jambo fulani au lengo fulani? Tunavyoelekea mwisho wa mwaka na kuanza mwaka mwingine, natamani kila mtu ajichunguze ndani yake, ajitazame ndani yake na kuona kuna uhitaji gani ama kuna marekebisho gani ama kuna namna gani mtu anaweza kufanya kwa ajili ya kuweza kufikia au kwa ajili ya kuenda kuutunza ule utakatifu na kumtunza Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu. Sasa kama wewe mwenye uzito mkubwa, fikiria kuhusu namna ya kupungua, ama fikiria kuhusu njia sahihi ama maisha na mwenendo sahihi ambao utakwenda kukusaidia wewe kupunguza uzito na kukuepusha na athari za magonjwa mbalimbali. Lakini pia kwa watu wenye uzito ambao ni mdogo, je, uko sawa ama umefurahi kuwepo na uzito ulionao? Na kama sivyo, basi fikiria namna ya kuanza kujitunza upya. Fikiria namna ya kuanza upya ili namna hiyo iwezeshe na kukuwezesha wewe kuweza kumtukuza Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako. Kuna watu wenye changamoto tofauti tofauti za kiafya. Kuna watu wenye magonjwa yasiyoambukiza, yani nikimaanisha sukari, pressure, kansa pamoja na magonjwa ya moyo. Kwa hapo ulipo, haijalishi ni kwamba yamekutesa muda gani, au haijalishi ni kwamba umehangaika kiasi gani, ila Namna ya kwanza ambayo itakuwa sahihi kwako kuanza tena kwa ajili ya kuhuisha mwili wako, ya kwanza ni kuomba toba, lakini ya pili kuomba neema ya Mungu ndani yako, na ya tatu ni kutafuta maarifa sahihi kwa ajili ya kuuponya mwili wako, kwa sababu unajua wengi wameenda katika vituo vya afya na wengi wameshauriwa vitu vya kufanya, lakini hatufanyi. Na kwa kufanya hivyo sio kwamba tunajikomoa ama tunawakomoa wale wanaotusaidia, lakini kwa kufanya hivyo ni kwamba tunamkufuru hata Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu. Katika kumkufuru Roho Mtakatifu kuna adhabu, na moja ya adhabu ambayo mimi kama mimi nimejifunza na nimeiona ni kwamba Roho Mtakatifu huondoka mahali ambapo ni padhaifu au mahali ambapo hapajatunzwa sawa. Na kuna mtumishi mmoja aliwahi kusema kwamba katika mwili mdhoofu, katika mwili uliodhoofishwa na mtu, Roho Mtakatifu hakai. Kwa hiyo katika mwili ulio mdhoofu, kama unataka kuanza tena, basi amua kubadilika, amua kubadilisha mwenendo wako wa maisha, na amua kuanza tena kujijali na kujitunza. Lakini pia amua kutafuta maarifa sahihi kutokana na shida au challenge ulionayo. Na namna nyingine ya kulitunza hili hekalu la Roho Mtakatifu basi ni kupata muda wa kupumzika. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kupumzika kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kupumzika na afya bora. Ukitaka ufuatilie hili, fikiria zile siku ambazo umelala ama umepumzika kwa masaa machache, namna ambavyo asubuhi yake au baada ya kuamka vile unavyosikia mwili. Au fikiria siku ambazo hujalala kabisa, namna ambavyo mwili ulikuwa unafanya. Yaani hata namna ya kutenda kwa namna ya kawaida huwa inapungua, ama kama ni kiwango cha kazi ama uwezo wa kufanya jambo fulani huwa unapungua na baadaye kuisha kabisa. Lakini vile vile kupumzika kuna uhuisha mwili tena, kwamba unapopata nafasi ya kupumzika, muda utakapokuwa umeamka, mwili wako unakuwa umehuishwa tena. Na ninaposema kuhuishwa tena ni kama mwili unakuwa umeanza tena kwa ajili ya kufanya na kuendelea kuishi katika mapenzi na maisha ya kila siku. Na katika hayo yote, napenda kukupa moyo na kukuambia kwamba inawezekana kuanza upya. Inawezekana kuanzia hapo ulipo, na inawezekana kuipata afya njema tena. Inawezekana kumtukuza tena Roho Mtakatifu kupitia namna unakula, namna unaenenda na hata namna unapumzika. Na njia sahihi sana ya kuanzia ni kuanzia hapo ulipo, ili uweze kuanza kuishi ule utakatifu ambao umewekwa ndani yetu. Na najua mtu angetaka kuniuliza au angependa kujua, basi ni njia gani ambayo mtu anaweza akaanza. Sasa mimi hapa kama mshauri wa mambo ya lishe, napenda kukushauri moja kwa moja kwamba ningekushauri kwamba mwaka unavyoanza ama pale ambapo utaona hapa nataka kuanza upya, anza na detox. Detox ni namna ya kusafisha mwili kutokana na sumu ama na vitu vyote ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaathiri system ya mwili na mwili kiujumla. Na detox hii ni kama ile ambayo ilifanyika katika kipindi cha kina Daniel, na wengi wetu tunapenda kuita Daniel fasting. Daniel fasting ilifanyika na wao waliomba kwamba waweze kula matunda, mboga za majani na maji kwa muda wa siku 10. Sijajua kwa nini kipindi kile waliamua kufanya hivyo, lakini na amani na na imani ya kwamba yule Roho Mtakatifu aliyekuwepo ndani yao ndiye aliyesema nao. Na Roho Mtakatifu katika utakatifu ule ambao wao walikuwepo nao, basi yeye aliendelea kujionyesha na kuwafundisha tena ya kwamba wale nini ama wafanye nini ili kuweza kupata afya njema. Na kwenye Biblia inaonyesha kabisa, wanatuambia kwamba walinawiri na kuwa bora zaidi ya wale wengine. Na mimi ninachotaka kukuhakikishia kwamba katika siku hizi 10 mtu atakazoamua kufunga, na namaanisha kufunga ni kwamba tutakula mboga za majani na matunda katika muda wa siku 10, ni kama tunasafisha mwili wetu kwa ajili ya kuanza upya. Ni kama tunahuisha system na mifumo iliyoko ndani yetu Kwa ajili ya kuanza upya katika kuishi utakatifu ambao unaongelewa katika vitabu vya dini na hata katika kitabu cha Wakorintho ambao tunaambiwa kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, na Roho Mtakatifu kukaa sehemu, basi ni lazima akae sehemu ambayo ni takatifu. Baada ya kumaliza detox ambayo ndo hicho kipindi cha kusafisha, basi tunaingia katika the main part ambayo ndo sehemu ya ulazima au ya umuhimu zaidi, ni kuzingatia kila chakula unachokula, ni kuzingatia muda unaokula chakula, lakini pia ni kuzingatia maandalizi ya chakula unachokula. Kwa namna ambayo ni ya kiafya zaidi, inapendekezwa kwamba mtu ale mara tatu kwa siku. Lakini namna hizi mara tatu, wataalam tofauti tofauti wameongea na kuandika vitabu tofauti. Kuna wako wanaokuambia kwamba asubuhi ni muda wa mtu kula chakula ambacho ni light, mchana kula chakula ambacho ni chenye uzito ama chenye heavy food, na usiku kula chakula ambacho ni chepesi pia. Lakini mimi ningependa kukushauri ya kwamba ishi kama mfalme asubuhi na mchana, usiku kula kama mtumwa. Yaani chakula unachokula asubuhi kinabidi kiwe chakula chenye uzito na chakula ambacho kinapenda kukushauri kwa asubuhi ule chakula ambacho kinajumuisha vyakula virutubisho ambavyo ni muhimu sana katika mwili. Na kwa mimi ningependekeza asubuhi mtu akapata matunda ama akapata mboga za majani na kiasi cha protini, inaweza ikawa ni mayai au maziwa au nyama pia, lakini pia na kiasi kidogo sana cha wanga. Katika ulaji wa wanga inabidi ule usawa wa kiganja, na katika ulaji wa mboga za majani na matunda inabidi ule usawa wa viganja. Na katika kula protein ama vyakula vyenye asili ya wanyama na product zake, basi inabidi ule usawa wa kiganja pia. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba utakapokula kiwango kikubwa cha mboga za majani ama kiwango kikubwa cha matunda, vina uwezo mkubwa wa kukusaidia kwanza mwili wako kufanya kazi vizuri, lakini pili kukusaidia wewe kuweza kuwa na siku yenye productivity ama siku yenye manufaa zaidi. Na pia kula vizuri asubuhi kuna uwiano mkubwa sana na siku yako inavyoenenda. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Dr. Atkins, najua watu wengi wameweza kusoma diet plan zake. Yeye anakwambia asubuhi unapokula vizuri inakusaidia kuweza kufanya kazi vizuri na mwili wako kufanya kazi vizuri katika kipindi chote cha siku. Kwa hiyo inamaanisha the better you eat in the morning, the greater your day will be. Kwamba namna unavyokula asubuhi ama namna ambavyo unaamua kula vizuri asubuhi ndivyo namna ambavyo siku yako itaendelea kuwa. Lakini pia tunapoongelea kuhusu chakula cha mchana, inabidi ule kama mfalme, ule ushibe na sio kula mpaka ukapata shida ya tumbo ama ukavimbiwa. Kuna mstari katika Biblia ambao unatukumbusha kwamba tusiwe walafi. Na kwa nini? Kwa sababu watu wengi, hasa watu wengi kutoka kwetu hapa Tanzania ama watu wengi katika nchi zingine pia, mchana ndo kipindi ambacho watu wengi wanakula sana na kupitiliza hata kile kiwango ambacho tumbo lina uwezo wa kukibeba. Na napenda kukushauri ya kwamba kipindi cha mchana ndicho kipindi ambacho unatakiwa ule kwa kuzingatia pia zaidi makundi ya vyakula. Kwamba utakapokula kiasi cha protein, basi kiasi cha wanga kisiwe kingi. Na katika siku yako nzima kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba ni bora ukala jamii ama vyakula vya mboga za majani na matunda sana kuliko vyakula vingine, kwa sababu ulaji wa hivi, kama ni mtu mwenye shida ya uzito mkubwa ama mwenye shida ya afya, vitu hivi vinatumika sana katika kurudisha, katika kuuisha mwili kuwa na afya njema tena. Na usiku huwa napenda kuwashauri client wangu ni kwamba kula light foods, kula vyakula vilivyo vyepesi, kwa sababu usiku ndio muda ambao mwili wako unahitajika kwanza kupumzika, sio mwili tu lakini hata akili. Lakini pia uwepo wa light foods utasababisha zoezi kubwa la kupumzika kwako likawa jepesi na ikawa rahisi sana kupumzika. Lakini pia unapokula light foods Inasaidia ama inakupa wewe uhakika ya kwamba utakapoamka asubuhi basi kunakuwa kuna uwezo mkubwa sana wa mwili wako kufanya kazi stahiki. Watu wengine wanapenda kusema na kuuliza kwamba diet fulani ama mpangilio wa chakula fulani tunafanya, lakini je, unahusika katika Biblia? Mimi ninachopenda kukushauri ni kwamba kama kipindi cha kina Daniel waliweza kufanya fasting and that fasting ama ule mfungo unaweza ni diet plan kwa watu wa sasa hivi, basi kuwa na uhakika kwamba diet plan fulani ama mpangilio wa chakula fulani unaweza kuwa na sababu mojawapo ya kukusaidia wewe kuweza kufikia lengo lako katika kuishi utakatifu na kutunza utakatifu ulioko ndani yako. Kitu kingine ni katika kufanya mazoezi, basi tujitahidi kwamba tuutunze ule utakatifu ulioko ndani yetu kwa kufanya mazoezi. Na mazoezi haya hahitajiki, sio lazima wewe kwenda gym, lakini mazoezi ambayo unaweza ukafanya nyumbani ni mazoezi ambayo unaweza kufanya eneo ulilopo. Kwa unaweza ukaamua kukimbia, ama unaweza ukaamua kutembea, ama unaweza ukaamua kuruka kamba, ama unaweza ukaamua kufanya mazoezi ambayo ni home workouts, zile ambazo tunafanyia tu nyumbani. Ama kama una uwezo wa kwenda gym, basi unaweza ukaenda gym. Lakini ni muhimu kwamba siku yako isipite pasipo wewe kufanya mazoezi. Na ni muhimu sana sana kushughulisha mwili wako ili kwamba kile unachokula kiwe na uwezo mkubwa wa kutumika, kwa sababu shida nyingi au matatizo mengi ya kiafya na magonjwa tunayoyajua katika magonjwa yasiyoambukizwa husababishwa na ulaji mkubwa wa chakula ama matumizi ya chakula katika kiasi kikubwa na mwili kujishughulisha katika kiwango kidogo. Kwa hiyo unakuta chakula unachokula na mwili, namna ambavyo mwili unashughulishwa haviendani. Ila namna sahihi ni kwamba chakula unachokula na namna ambavyo mwili wako unashughulishwa, ama mwili unavyofanya mazoezi, ama mwili unavyofanyika kazi fulani ama jukumu fulani ambalo lahusisha mwili wako wote, basi vinatakiwa viwe sawa. Na kitu kingine ambacho napenda kuwaongezea ama kuwakumbusha ni kwamba kupata muda wa kupumzika kama ambavyo nimekwenda kuongelea mwanzoni, lakini muda huu wa kupumzika unakupa wewe pamoja na hata mazingira yako ya kiroho katika kutafakari na kuishi na hata kuisikia sauti ya Mungu pia. Kuna kitu kidogo ambacho napenda kuwakumbusha kwamba kula vizuri, pumzika kwa wakati na pumzika kwa muda ambao unahitajika, ushughulishe mwili wako. Hivyo ni sababu ama ni vitu ama ni namna ambazo zinaweza kuchangia katika wewe kutunza utakatifu wako na kumtunza yule Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako na kulitunza hekalu la Roho Mtakatifu. Vile vile napenda kuwashauri kwamba katika kipindi hiki cha mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka ni muda mzuri sasa wa kuwatafuta wataalamu wa lishe mahali tofauti tofauti ili waweze kukupa plan ambayo itakwenda kukusaidia wewe kufikia malengo yako, kwanza kimwili katika kuwa na afya, lakini pia hata kiroho. Na kitu kingine ningependa kuwashauri jambo jingine kwamba kufuatilia kuhusu namna au na mambo yetu ya kiafya. Kwamba naposema mambo yetu ya kiafya ni kwamba kuwa na kiu ya kutaka kujua kwamba mwili wako sasa utakuwa kuna shida gani. Kwa sababu kuna watu wasiojua kwamba ana shida ya afya mpaka litakapomkuta jambo ambalo ni kubwa ama gonjwa litakalokuwa ni kubwa. Lakini ukijiwekea akilini ya kwamba kutafuta ama kujua kuhusu mambo tofauti tofauti ya afya na yanayokuhusu wewe, itakwenda kukusaidia wewe kuishi ukiwa na afya njema, lakini pia kuishi katika kumtukuza Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu. Na vile vile nipende pia kuwakaribisha kwa ajili ya kutafuta wataalamu wa lishe ambao wako mahali tofauti tofauti katika kuwauliza kuhusu vitu vinavyohusu afya zetu wenyewe. Kwamba kwa mfano kwa kuhusu watoto, kuhusu wa mama, kuhusu wazee, kuhusu sisi wenyewe na familia zetu kwa ujumla.
Kama inavyofanyika katika nchi zingine kwamba kunakuwa kuna mtu anayeshauri kwamba ni vyakula gani viliwe katika familia ama ni vyakula gani nini kifanyike kuhusu manunuzi ama kuhusu vyakula stahiki, basi ni muda mzuri wa sisi kuanza kutafuta na kutaka watu hawa waweze kutusaidia ili tuweze kuishi familia zetu na sisi wote kwa ujumla katika afya njema. Kwa sababu tunatakiwa tukumbuke kwamba chakula ndiyo dawa ya matatizo yote na chakula ndiyo tiba au chakula ndiyo kinga mojawapo ya shida zote au magonjwa yote ambayo sisi tunayajua. Na kwa kusema hivyo basi, naomba sasa nikukaribishe kutafuta na usisite kutafuta wataalamu wa lishe mahali tofauti tofauti nikiwemo mimi pia. Lakini pia nikukaribishe kwa ajili ya kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu ya Petro Lembalai TV. Lakini pia tunaomba ushare ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu akubariki sana na kutakia mwanzo mwema. Asante.